Vinginevyo ehe,
Vinginevyo uchezwe mpira bure kila kiwanja,
Ila bure kila
huyo ndio Msumi aliyosema hatuchezi na
tunaweza.
sababu hatuwezi sisi tunawatafutia mapato, wao wanatuhujumu sisi kwenye mapato.
hatukucheza, akasema tunacheza, tukacheza.
Kuendesha timu ni gharama. Kuwe na timu imara ina maana uwe na misuli imara. Sasa haiwezekani kwamba ligi yote tuibebe sisi mgongoni mwetu. Sasa pato letu tunalihitaji. Kama narudia, sio tunatania, huu ndio utakuwa msimamo wa klabu hii. Kila kiwanja tugawane mapato, nchi moja sarafu moja, hakuna sababu ya visingizio, kwa sababu kila sehemu vyombo vingine vinapata haki yao. Kwa nini sisi tukose haki yetu? Na sisi ndio tunaongoza kujaza viwanja. Kuthibitisha hilo, nendeni mkatafuta takwimu kama kuna klabu nyingine inatuzidi sisi, vinginevyo cheza mpira bure kila kiwanja, kila mtu ajitegemee.
Wapi Msumi wewe?
Hiyo ndio maana yake. Lakini cha msingi nitarudia tena, vyombo vya habari kwa upande mmoja mmesaidia sana kufikisha ujumbe kwa Watanzania na sio kwa Watanzania, walikuwa ndani na nje ya nchi, kujua tatizo liko wapi, limeonekana.
Sumi kamaliza. Mpira yao.
Ni kidogo nisiwape sifa sana, lakini umeanza vizuri hii bodi ya mpira, wameonyesha kitu. Lakini lingine na marefari yote wajifunze. Najua wanajua, lakini wanashindwa kuyafanya hayo kwa mashinikizo wale wanaowapa tuma, nenda kafanye hiki. Hakuna mshika kibendera akashika mdomo wewe kaanguke pale.
Mzee Msumi, jana mnaona kama wenzenu wamewahujumu?
Na rudia.
Jana mnaona wenzenu wamewahujumu kuhusu nyinyi kukosa mapato?
Sio kama mwenye macho yote kaona uwanja wa kujaa, na sio sifa ya Yanga. Ina maana hata watu wa Yanga wengine kutoka mikoani walishindwa kuja. Kwa hiyo tuweze tukere yakatukuta yale yale. Sababu starehe ni gharama.
Ndio.
Kuna watu wanakuja kwa usafiri mbalimbali, wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Sasa akija hapa kile alichokipata hakipo, anaona kaonewa. Sasa tunasema cha msingi mwakani tugawane mapato kila kiwanja. Na mechi ikipangwa iwe imepangwa. Muda ukipangwa hakuna kubadilisha. Vinginevyo ile kauli yangu iko pale pale sema na kweli nashuhudia. Na kama ungethubutu kumpa mtu pointi 3 bure, mpira nchini ulikuwa hakuna. Tungefungua kesi.
Kama ungetoa pointi 3.
Nasema kwani mchawi, tungefungua kesi kila mkoa na kutaka ufafanuzi mahakamani. Ningesema kanuni pale. Wao ndio waliopanga, tukakubaliana upewa wao vile. Lakini kwa bahati nzuri nimshukuru mkuu wa nchi. Naongeza tumshukuru mkuu wa nchi kaja kuondoa tatizo hili. Na kwa nini hao wamekuja? Kwa sababu kama kwa hawaji kumbe watu wa kiburi. Mama akawasafirisha kwa ndege, kawalisha kwa pocho, pia kama wasikizeni msigombane. Wote wenyewe wa Tanzania nataka mpira huu, mechi tucheze, jambo lishi. Tumemaliza. Niombe tena vyombo vya habari, Mungu akipekai, tukutane amani Zanzibar, tukamalize msimu, tuanze msimu ujao. Asante.
Nimeisha.